Cha Matendo ya Mitume sasa sura ya kwanza mstari wa 8, Roho Mtakatifu akamimina, akampokea Roho Mtakatifu, kanisa likazaliwa. Lakini Pentekoste ilikuwa ni kila baada ya Pasaka, baada ya 50, baada ya Pasaka siku 50 wanahesabu sikukuu inaitwa ya vibanda, Pentecost, ambayo ilikuwa inasherekewa na Wayahudi. Sasa siku hiyo wa mitume walikuwa wamekaa kwenye sehemu baada ya Pasaka kuisha na Yesu alishakufa na nini, hawana tumaini tena, wengine wanasubiri Yesu ameshawatokea, lakini bado hawajui kinachotakiwa kwenda ni nini, hawana nguvu za kutoka nje, wanajifungia kwenye gorofa. Sasa wakati watu wanajiandaa na Pentekoste, ikatokea nguvu kutoka mbinguni. Sasa alisema ataleta Roho, akaja akapiga ile nyumba, wale walioko pale. Pentekoste ilikuwa ni siku kuu ambayo iko pale, lakini Roho wa Mungu tu aliintervene siku ile kwa sababu mitume walikuwepo, akaja siku ile. Haimaanishi kwamba tuendelee kuisherekea, ilitokea tu bahati, kwa sababu kusanyiko lipo, Roho wa Mungu akaja siku ile, lakini haina maana Pentekoste ndio halali tushirikie. Ilikuwa ni siku ya vibanda ya Wayahudi kama kawaida. Hapo ndio tunatofautianaga na watu kwamba tunaadhimisha Pentekoste kwamba ndio kanisa, yani ndio siku ya kanisa. No, when you say the day of Pentecost, the day it was there before Jesus. Ni siku ya Wayahudi. Ukienda kusherehekea Pentecost, mimi nitasema mimi sio Myahudi. Kujaa Roho Mtakatifu kujaa ndani yetu ni kila siku kadri tunavyohitaji, ni kila siku tukiwa na hanga. Haijalishi uko chumbani, haijalishi uko kazini, haijalishi uko bafuni, ukimtamani atakujaza. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba we are going to renew siku ambayo Roho wa Mungu alikuja duniani. Pentecost ndio siku ya Roho wa Mungu alikuja duniani. Pentecost ni siku kuu ya Wakristo, ya watu waliookoka. Nani alikudanganya sisi tuliookoka kwamba ndio siku yetu ya Pentecost? Sio kweli. Tukiadhimisha itakuwa ni mapokeo ya Wayahudi na sisi tumepokea, lakini haina kitu inachoweza kutuongezea, sawa, kwenye ufalme wa Mungu sasa hivi kama wana wa Mungu, kwenye ufalme tunaoishi, kwenye ufalme kingdom realm, hakuna kitu inaweza kaongeza pale. Bwana Yesu asifiwe. I'm trying to correct. Yani kuna vitu ambavyo tulishafundishwa mwanzo, tunaonekana kwamba siku ya Pentecost ndio ile siku, ndio siku ambako Roho wa Mungu alikuja, ndio siku kanisa lilizaliwa likaja. Pentecost ilikuwepo kabla ya hapo, ilitokea tu, na ili ukijua ilitokea tu, wale waliokuwa nje wanasherehekea siku ile hawakupokea. Kwa nini roho haikuenda kule nje ikawajaza na Wayahudi wengine? Si wangekuwa wanaamini Yesu. Kwa nini ilitokea tu? Sema zikatokea ndimi kama ndimi za moto zikawashukia wale waliokuwa wamekaa pamoja, wakanena kwa lugha mbalimbali. Mwingine akanena Kiaramaiki, Kiaramaiki ni lugha ya Kiebrania. Mwingine akanena Kiyahudi, mwingine akanena Kiarabu. Walioko nje wakasikia, wakasema mbona wananena kwa lugha zetu? Mwingine akanena Kiyunani, wakasikia. Sasa unataka kuniambia kwamba ile Pentecost ilikuwa ni kwa ajili ya wote? Ile Roho wa Mungu aliposhuka ilikuwa kwa ajili ya wote? Wao walikuwa wanashughulika na mambo yao ya Pentecost, wanasherehekea siku yao ya vibanda ya Wayahudi kama kawaida, sio? Lakini haikuwapata, ila walisikia watu waliojazwa Roho wa Mungu wananena kwa lugha